Maisha yamebeba vitu vingi sana. Moja ya vitu hivyo ni tamaa. Kila binadamu ameumbiwa tamaa, lakini ikiwekwa mahali pasipostahili hugeuka dhambi. Ufuatao ni mkasa ambao umemkuta kijana aliye kwenye ndoa ambayo mwanamke anakuja kuingiwa na tamaa akimtaka mumewe abadili kazi anayoifanya ili awe na kazi inayoeleweka machoni pa watu anayoamini itawafanya wawe na pesa za haraka. Ilivyoshindikana, ikambidi aombe talaka ili akaolewe na tajiri. Hii ni Radio Drama inayorushwa ndani ya EL-OLAMA FM 100.3 kila siku za Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kwenye kipindi cha Mambo Jambo kuanzia mida ya saa 5 kamili hadi saa 7 kamili mchana. Inaitwa Mpiga Debe.
Oh yeah, Mpiga debe. Mpiga debe, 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 mpiga debe, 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 mpiga debe, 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 mpiga debe, OG. Kazi ngumu, unapalangana, una stresi kichwani. OG. Nyumbani kueleweki, yeah. Mke kazi haitaki, yeah. Unapopatia riziki, changamoto. Jua kuna hali ngumu mtaani, jua linawaka sana mtaani, kuipata kazi ndiyo kazi, na sio kwamba kazi hauni sana. Ona wengi wamejenga jenga, wamechana na kupanga panga. Mpiga debe debe debe, mpiga debe debe debe, mpiga debe debe debe, mpiga debe, OG.
No, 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 no. No, kichupa bwana, kichupa utakuja kuniua.
Ji, sikia Ji, huku ndo kupona sasa.
Kichupa bwana, wewe kumuona daktari anavyonishika siku zile huu mguu, wewe unaushikaje hivyo unaniumiza kichupa.
Ji, sikiliza, we Ji, tulia. Huku ndo kupona sasa. Unaona afu unakuwa mrefu. Yaani wewe sijui vipi, sijui nikwambiaje.
Kweli kichupa unaweza ukaharibu afu badala ya kujenga unajua.
Alafu nyie hamjui lolote nyie. Mimi daktari alininong'oneza. Akaniambia kabisa kwamba huyu jamaa ukimdekeza dekeza huu mguu hauponi, unaweza ukaoza mwishoni hapo. Mimi nafanya hivi kwa sababu ameeleza daktari, ashaniambia daktari kila kitu. Sikia wewe Ji, hebu pumzika kidogo hapo, unaonaje? Mguu unaendaje hapo?
Wewe hujui lolote, mimi ndo nakwambia sasa. Kesho utapona. Kesho tutaongozana wote stendi, mimi nakwambia.
Nyumbani kueleweki, yeah.
Nyinyi siwawezi bwana. Da, leo Dunga alichomoa simu tena pale stendi unajua. Ni wamepiga yule jamaa ni hatari.
Afu hao washikaji mwanangu ndo wanakuja kutuchomesha na sisi tunaonekana wezi yani. Tunaonekana wauni. Sasa binachoomba mwanangu. Wewe je, unajua wale viongozi wa wapiga debe mwanangu unawafahamu vizuri. Wewe unaweza mwanangu kaongea nao. Wale washikaji mwanangu waoneone watu watolewe pale. Tutakuja kuchomesha wengine tuonekane wezi hapa.
Hicho kichwa cha mwenda wazimu. Yaani unajua nini kichupa? Wewe Amidu, yaani sisi tunaofanya kazi pale ndio tunatakiwa kujitambua bwana. Unajua nini? Hawa vibaka hawa wanaoshinda stendi na sisi kule ndio wanaotuponza mpaka na sisi wapiga debe kwa asilimia kubwa sana tunaonekana na sisi ni vibaka vile vile, watu hawatuamini. Na sasa hawa wanawake kwanza ni haki yao. Unajua wanawake ni haki yao kivipi?
Ndio.
Yaani ni haki yao kutuogopa sisi. Kwa sababu hawa vibaka wanaowaibia kila siku inakuwa ni ngumu mtu kukuamini. Yani anafika pale unampokea begi nini anakuogopa. Anajua unakimbia nalo au vipi, unaweza ukachomoa chochote mle ndani. Kwa hiyo sasa tatizo kubwa lililopo ni kwamba hata watu ambao wanasimamia yale mazingira namna gani, haya matukio yakitokea hawawafikii hawa jamaa kwamba dawa ni kuwafukuza ujue, si ndio?
Alafu kweli mwanangu.
Wasiendelee kuwa na sisi kule, lakini wanawaacha. Hii nao ni tatizo, ndio maana na sisi tunaonekana ni vibaka na nini, kumbe watu tunapambana kwa ajili ya maisha yetu ujue.
Tukuje tupigwe na sisi siku nyingine hivi hivi mwanangu.
Mwanangu licha kuwa unaumwa unaongea pointi kinyama.
Na sasa mguu na kichwa wapi na wapi? Ubongo upo kichwani, haupo mguuni.
Wewe basi tulia basi hapa, usianze kujipa maujiko sasa, tulia.
Ah, haya poa, hamna shida. Sasa sikia wazee, mimi nimeshawaelekeza kwa kulala, sio?
Sawa.
Kwa hiyo mimi ngoja nikapumzike bwana, ngoja nijivute kidogo nikalale.
Haina noma. Hapo umecheza mwanangu.
Haina
Si tuko hapa hapa
Poa.
jikaze.
hadi asubuhi.
Poa.
Jikaze, jikaze.
Poa.
Habari zenu jamani.
Salama bosi.
Naona mmewahi kama tulivyokubaliana na mmenifurahisha, mmeshaandaa kila kitu.
Asante bosi, lazima tuanze vizuri ili siku za mbele tuwe bora zaidi.
Okay, najivunia kufanya kazi na nyinyi.
Tuna furaha bosi, lakini kuna boksi la syringe bosi halijafika bado, labda tuwasiliane nao.
Sawa. Hebu sogeni kwanza huko. Alafu njoni na kiti kimoja maana nimeongozana na mtu mpya.
Sawa bosi.
Sasa jamani, kama mnavyoona hapa nimeongozana na huyu bibie anaitwa Jessica. Na ana masters ya pharmaceutical science. Jessica, kutana na Grace na Neema hapa.
Karibu sana Jessica.
Tuna furaha kufahamu.
Oh, asante, nimekaribia.
Okay, na huyu mtakuwa naye hapa kwa ukaribu kuliko hata mimi. Na ndio atakuwa kiongozi wenu kwa kila kitu. Kwa hiyo heshima mnayonipa mimi, naombeni pia na huyu mpe.
Binafsi nimekuelewa bosi.
Mimi pia.
Okay, niwaache sasa. Ngoja nikawasiliane na wale jamaa. Na tukutane jioni. Jessica, njoo kwanza hapo. Nikuachie maagizo.
Oh yeah. Piga debe.
Shoga yangu Grace, huyu bosi alikuja safari hii, kazi tunayo.
Yaani wewe unajali kuhusu hilo, yaani usiwaze kabisa. Yaani wewe anafika kwa haraka, afu namuona kabisa anavyofika. Yaani anakuwa kama anajichanganya, anakuja yani haraka haraka kwamba hajatujua sisi tabia zetu, afu anakuja tu anatupandishia, sasa tutakuja nimkomeshe. Kama nakudanganya utakuja uone.
Nimeliona hilo shoga yangu. Na alivyokuja kutupandisha shoga yangu, anatupandisha anatushusha kama wakewenza.
Hata kama ni bosi, na wewe umezidi mno. Kidogo tu saa bosi, kidogo tu saa bosi. Yaani huyu muda mwingine kwanza anavyokuambia kitu, unamkata kwanza jicho hivi. Yaani wewe unakuja tu yani vile tu, yani anakuja anakupelekesha pelekesha mtu. Unakuwa unamdekeza mwenyewe.
Kabisa. Lakini kuongozwa na watu wanaodeti ni kazi ngumu sana. Tuwe makini shoga yangu.
Yaani mtu unapokuwa unafanya kitu, uwe unaangalia mapenzi ni mapenzi na kazi ni kazi. Lakini wewe Neema, ukiwa unalifuatilia sana hilo, mnaona kama tutatuchanganya tu. Huyu subiri tumuoneshe kwamba na sisi tunaweza, lakini tu hatupendi kuonesha kwenye mazingira ya kazi.
Shoga yangu ndo huyo anakuja huyo Jessica, sio Jessica.
Tuyaache hayo, tusije tukaonekana waambia siku ya kwanza tukafukuzwa kazi. Tuangalie kwanza kazi.
Jamani, kuna joto. Kuna joto, kuna joto. Hebu washeni AC.
Umeme umekata bosi.
Hii ni hatari sasa. Haya, kanichukulieni maji hapo.
Sawa bosi.
Kazi ngumu, unapalangana, una stresi kichwani. Oji.
Mke wangu, huwezi amini, director wa kampuni yetu ameniambia safari ni leo jioni. Sijajiandaa kwa lolote.
Hii nayo ni hatari, na mabasi yalivyo ya shida hivi, kibaya zaidi usiku.
Hilo ndio linalosumbua zaidi kichwa. Yaani hata sielewi.
Alafu nimekumbuka, si una namba ya yule kaka alikusaidia kipindi kile tunavyoenda kijijini? Unaonaje umtafute ili akusaidie?
Ah, nimekumbuka. Anaitwa G yule jamaa. Hebu ngoja nicheki namba yake hapa nimpigie kama nitakuwa nao.
Halo?
Yeah, mambo vipi G?
Fresh kaka, niambie.
Fresh kaka, mimi niko poa sana. Sijui uko stand hapo?
Yes, niko hapo Wizara Mipaka hapa.
Sawa, waziri wangu wa uchukuzi. Sasa sikia, nataka gari ya Chuga hapo jioni ya leo itakuwepo sijui?
Aswa unataka siti ngapi bro? Maanake hapa leo hata ukitaka gari la kwenda China mzee hapakosi.
Umeanza. Hebu nitafutie gari zuri moja la saa 11 jioni leo, niwekee siti moja tu.
Limeisha kaka, utafurahi kinoma noma.
Sawa, hiyo gari nzuri basi inayotoka mida hiyo. Sitaki kukaa sana hapo stendi.
Unaona, hawa watu huwa wanatusaidia sana. Usingekuwa na namba yake ingekuwaje sasa?
Kweli kabisa, amerahisishia kazi sana. Hebu nipigie pasi ile koti langu la safari.
Sawa, nakuandalia, nenda kaoge, ukishatoka nitakuwa nishaandaa tayari.
Ah, mwanangu, haya mambo ndo nilikuwa nimehamisi. Yaani chai ya huyu mama mwanangu ni kali sana.
Umeona eh?
Ah, sio kali, ni tamu.
We, unasemaje wewe?
Eh.
Mimi juzi hapa nimekula maandazi 7 mwanangu.
Sema kwenye maandazi hapo umeongea point. Yaani haya maandazi mimi naweza nikala hata 8 mwanangu. Lakini wewe saba? Saba hapana. Mimi najua wewe 13 mwanangu unakula sana.
Oh mwanangu, huu mdomo wangu nimetoka nyumbani kule kwa nani unajua mimi na kasehemu kangu kidogo.
Wa.
Acha nyingi. Wewe kama kwa uelewi na wewe.
Tapeli mkubwa wewe. Oe.
Nini tena?
Ha? Ona. Angalia kule.
Ah. Yule si Hamidu. Hamidu anafanya mambo gani tena huyu mshikaji?
Huyu kijana huyu.
Hebu twende kwanza wewe, twende kwanza.
Ah, ngoja, subiri kwanza. Mimi nina maana yangu. Unajua mtu ukitaka ajifunze, unamwacha kwanza kwa vitendo, si unajua. Subiri, litakalomtokea linamtokea. Ha!
Wewe.
Anatoa hadi shati, yani yuko serious ujue Hamidu.
Ule ugomvi mwanangu ni wa serious.
Hey.
Mshikaji wajifunze yani.
Ngoja tumwache afu tutaenda. Subiri. Mimi siwezi nikaacha haya maandazi kwa ajili ya kwenda kuhangaikia ugomvi wa mtu. Anaufanya makusudi kabisa.
Ngoja kwanza jamaa achapike kwanza afu ndio twende kwanza.
Hawezi akachapika sana. Sisi tutamkadiria tu.
Ah, jamaa sijui anakuwa na shida gani, ana hasira sana yani. Hamidu. Namsikitikia sana jamaa.
Ngoja, hebu twende. Twende kwanza. Kichupa twende.
Twende kwanza mwanangu. Maana cheki mwanangu. Ah.
Wewe futa hicho kiti haraka basi.
Oa mwanangu, toe buku mbili langu mwanangu.
Mimi sikupi, yani leo huwezi kunizingua sikupi.
Oa mwanangu, toe langu mwanangu. Oa mwanangu, utakuzingua mwanangu.
Yaani wewe sikupi, hauna kitu kunifanya.
Oa unanijua mwanangu.
Unifanye kitu.
Unanijua vizuri mwanangu.
Waache kwanza.
Unifanye kitu mimi.
Unanijua mwanangu.
Unifanye kitu.
Unataka kupasua mwanangu.
Wataumizana mwanangu ji, wataumizana.
Wewe nimekuleta mjini hapa, utanifanya nini?
Oa mwanangu.
Eh?
Kichupa acha, acha.
Mimi
Blaza, naomba buku mbili yangu.
Acha usiwashike wewe, waache.
ndo nimekuleta hapa mjini, utanifanya nini?
Oya, kuna mtu atavuja damu hapa, sio muda.
Hakuna kitu utanifanya.
Mimi hapo.
Wewe nisikize mimi.
Oa mimi Amidu mwanangu.
Unifanye hata
Achana nao kwanza.
Oa mwanangu.
kijiji, unifanyi kitu.
Anajulikana stendi
Oya mwanangu, mimi mwanangu napata depression unajua.
Wewe mimi ndo wa kijiji sasa umenikuta.
Oa.
Napata depression mwanangu yani.
Unifanyi kitu.
Unapata ngapi? Alafu mwanangu
Acha kwanza wapigane.
Hakuna kitu ambacho unaweza kunifanya mimi.
unanishika, yani shika ovyo tu mwanangu. Au si?
Sasa une mwanangu, buku mbili tu inamtoa jasho hiyo.
Yaani nakwambia kitu moja. Kwanza niachie. Niachie.
Tulia basi.
Unishikaje?
Oa mwanangu, kwani nini? Oa mwanangu, nakudai alafu unarushia ngumi mwanangu.
Utanifanya nini sasa?
Mambo unanipiga.
Unafanya nini sasa? Unafanya nini?
Unanipiga mwanangu.
Unafanya nini?
Oji.
Unafanya nini sasa?
Oa shika nguo hiyo.
Oji.
Shika nguo hiyo.
Nini?
Oa shika.
Tuamulie mwanangu hapo.
Nini unafanya nini?
Pashakuwa pabaya.
Eh? Unafanya nini sasa? Unafanya nini?
Wewe Amidu acha ujinga. Hebu acha. Acha Amidu, umesikia? Amidu acha ujinga. Acha ujinga.
Oa blaza, haya mambo ya kuhusu blaza.
Haya nihusu nini?
Unajua mwanangu mimi huyu jamaa namdai ujue, namdai buku mbili langu mwanangu, afu anataka
Tulia.
Ondoka.
aondoke nalo kimasiala.
Ondoka.
Mimi nimeshinda toka asubuhi mwanangu, sijapata hela
Ondoka.
Huyu jamaa lazima mimi nilipe hela yangu.
mwanangu. Oa mimi nataka hela mwanangu, siondoki bila hela hapa mwanangu.
Wewe ngoja kwanza. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia hiyo 2000 ya Amidu umeichukua, wewe unamdai?
Oa mniache.
Namdai na ndio maana nimechukua.
Sasa wewe Amidu kama unadaiwa kwa nini usilipe hela ya watu mpaka mnaanza kukirana?
Mimi yeye ndo namdai buku mbili, nitakiwa nirudishie mimi ondoke zangu hapa.
Kwanza njoo huku, pita huku Amidu.
Mimi sio kichaa wewe, kichaa.
Subiri kwanza.
Nipe change yangu mwanangu.
Amidu njoo huku basi.
Njoo huku wewe.
Deni langu nachukua.
Oa mwanangu, naomba hela yangu mwanangu.
Wewe mwanangu, leo ndo nimechukua deni langu, unifanye kitu.
Oa mwanangu, patachafuka.
Deni langu nimeshajilipa.
Amidu sikia, hiyo 2000 naenda kukupa mimi, achana naye. Achana naye.
Afadhali.
Mshikaji wewe nenda tu mwanangu.
Ila huyu jamaa, mwambieni jamaa yenu huyo.
Oa bro. Oa bro.
Hizo dharau anazoleta.
Sitaki utani na wewe ujue mwanangu.
Amidu kimya basi.
Oa mwanangu.
Achana naye Amidu.
Ocha wewe.
Mwanangu nimekuheshimu kwa sababu tu ya bro amefika hapa.
Achana na mimi wewe.
Mshikaji nenda tu mwanangu. Huyu jamaa
Uone,
Tutaonana mwanangu.
achana naye.
ungekuja damu hapa.
Haina noma mwanangu, sema fresh. Si tutamaliza sisi kama kikosi, lakini usipite kwenye anga zangu mwanangu.
Endelea na mambo yako bana.
Mimi nitakuharibu.
Ah, mwanangu Amidu. Mwanangu una ndoto za kuwa mwakinyo nini wewe jamaa?
Wewe hujui tu. Sasa mtu ameamua tu kunionea mwanangu. Mimi ningefanya nini mwanangu? Alafu kichupa, usinitibue mwanangu. Sawa? Wewe ni mwanangu sana, usinitibue. Alafu acha kuleta masiara kwenye vitu serious.
Na wewe jamaa wewe vitu serious gani wewe? Wewe jamaa amka, umelala wewe. Wewe jamaa amka.
Unasemaje wewe?
Nini?
Wewe kichupa mwanangu utanizoea mwanangu, au sio? Unataka kunizoea mwanangu?
Toka zako bwana wewe, utanifanya nini wewe?
Mwanangu, kwa mwanangu aleta mazoea, si ndio?
Acha na mimi.
Amidu acha ujinga wewe basi. Amidu. Yaani badala ya kupoteza muda kutafuta hela tu tunapoteza muda kukuamlia ugomvi wako. Kwa hiyo sasa hivi sasa nianze mimi kukuamlia wewe ugomvi na kichupa hapa, sio?
Sasa
Amidu nisikilize, acha ujinga. Sawa? Amidu tumekuja kutafuta hela hapa bwana. Hatujaja kufanya mambo ya kijinga. Alafu wewe unataka sasa kutufanya sasa na sisi tuonekane wajinga kama wajinga wengine.
Sasa kaka yule jamaa
Amidu, sikiliza. Nisikilize basi. Wewe Amidu vipi? Sisi kabisa tumejikusanya, tupo watatu hapa. Mtu tatu, Amidu, Kichupa, Gabriel, si ndio? Tumejikusanya tuwe mfano kwa wapiga debe wengine. Wewe unakuja unaanzisha vitu ambavyo sisi tushavikataa nyuma. Kwa hiyo unavunja katiba yetu sasa. Katiba yetu inasemaje? Amani, sio? Wewe unakuwa unapigana na watu kwa ajili ya mbili. Huo muda uliopigana naye yule kwa ajili ya 2000 ungeenda kufanya kazi ungekuwa umepata shilingi ngapi sasa hizi hapa? Acha ujinga basi.
Sasa kaka, yule jamaa anamdai buku mbili yangu, umeona? Sasa hataki kunipa mwanangu, mimi ningefanya nini kaka?
Kelele. Wewe mimi ungetumia huo muda kwenda kutafuta hela ungekuwa una shilingi ngapi sasa hizi? Unatakiwa wewe unaelewa basi. Amidu, hicho kichwa chako kiweke vizuri. Sawa? Kama umeamka vibaya leo, hebu kaa sawa. Kama vipi kapumzike pale. Sisi tuendelee kupiga kazi, tutakuja kuchukua baadaye sasa. Acha kutuharibia siku bwana.
Bro,
Au unataka kupigana sio? Unataka kupigana na kichupa? Pigana na mimi basi.
Hapana.
Pigana na mimi. Sio unataka kupigana?
Hapana kaka. Sawa basi nisamehe bro.
Pesa je? Ningempa ile 2000 yake yule mwambie.
Shika hiyo 2000 yako.
Mimi sitaki bwana. Sitaki mwanangu kwa sababu mimi buku mbili langu ilikuwa kwa yule jamaa, afu nyinyi mmenionea huruma unajua.
Sasa wewe Amidu, kama hii 2000 yangu umeikataa na umeisamehe, ulishindwa nini kuisamehe ile ya yule? Huu ugomvi ungefika. Amini, nisikilize kwa makini. Kama umeikataa hii yangu, maana hata ugomvi unaokuja huko mbele unatakiwa
Vile vile. Sisi tunatakiwa kuwa mfano. Umenielewa?
Sawa kaka, nimekuelewa. Basi yaishe. Tufanye kama imetokea.
Au twende tukamfungulie ulingo. Kichupa.
Mimi nimekwambia huyu jamaa anataka kuwa na umakini au shaanza.
Anza kaka. Ngoja kwanza, mlikuwa mnataka kupigana ule muda. Hebu tuone kwanza, simama hapo. Simama. Wewe simama.
Amido ataniweza mimi?
Ah, ngoja kwanza. Atakayegusa hapa arushe ngumi.
Wapi?
Hapa.
Wapi huku huku?
Ah, yaani atakayepasa hapa arushe ngumi. Tuone nani mbabe.
Achana. Achana masaa yako bwana wewe.
Acha kupigana wewe.
Si mwanangu wewe. Amido anapenda kupigana huyu.
Na sio kwamba kazi hauoni sana, ona wengi wamejenga